Sheila Nails and Beauty yupo kwa ajili ya wale wanawake wote wanaojisamini wa Kitanzania, lakini yupo kwa wale wanawake wote wanaojijali na kupendeza. Basi pendeza na Sheila Nail and Beauty.
Telling me what you want me to give you.
Ni moja kati ya zile ofisi ambazo zinafanya vizuri katika masuala ya urembo. Ni Sheila Nails and Beauty. Ni wewe tu kama unahitaji kupendeza. Anatoa huduma zifuatazo: anafanya makeup, touch up, a simple glam yani. Anafanya makeup ya matukio mbalimbali, yale ya photoshooting, pia anafanya bridal yani full glam. Lakini pia katika masuala ya kucha usipime, anapaka rangi kucha aina zote. Yani pale ana acrylic nail, gel polish, kucha za gel, manicure anafanya pia, pedicure yani kuosha miguu, anakufanya uwe pambe. Lakini pia katika huduma ya kusuka, basi kumbuka anasuka mitindo yote, yani hairstyle. Anafanya twist pia, lakini pia ana weaving ya aina tofauti, ni wewe tu. Ila pia anakwambia ana urembo wa mitindo yote, zile cheni za kupendeza wewe mwanadada zipo za aina tofauti tofauti, ereni kali. Lakini pia ana sendo oji kabisa, ai sendo ambazo zina rangi tofauti ambazo zitakufanya ai wewe mwanamke uonekane katika mtoko mpya na Sheila Nails and Beauty. E bwana, bila shaka usisahau kwamba Sheila Nail and Beauty yeye anapatikana pale Mianzini kwa Mama Riverside, ni hapa hapa A Town Moko Chugastan, yani Arusha mjini, utampata Sheila Nails and Beauty. Nimekwambia anatoa huduma mbalimbali, yani katika masuala ya kusuka anasuka mitindo yote. E bwana, si mchezo, ni wewe mwenyewe endelee kusogea. Unavyoona sendo zote hizo, yani viatu vyote vya kike hivyo vinapatikana pale. Ni wewe tu ukivihitaji, unaweza kuwasiliana naye kupitia 0766 65 06 45. Basi mzigo utakufikia popote pale ulipo, au utapewa maelekezo ufike wapi kwa ajili ya kuchukua mzigo wako. Bei ni nafuu. Mwanamke peleza. Huu ni mwaka mpya 2026. Usitoke na mtoko wa zamani. Sheila yuko kwa ajili yako ya kupendeza wewe mwanamke wa kisasa ambaye unapenda maendeleo na unajijali na unajithamini. Lakini pia anapatikana pale katika mitandao ya kijamii, usipime. Basi pale YouTube utampata, lakini pia bila kusahau pale Instagram, Facebook kwa ajili ya kujua mambo mengi ya Sheila Nails and Beauty. We mfollow tu katika mitandao hiyo, YouTube, Instagram pamoja na Facebook, utajua mambo mengi zaidi ya Sheila Nails and Beauty. E bwana, mimi ni wako DJXP Official. Kama kawaida niko na udhamini wa Sheila Nails and Beauty. Hebu twende tukaitizame hii hapa. Nawapenda sana mama yote. Nani kama mama? Yani wanawake wote nawakubali sana. Nani kama mama? Sasa pendeza we mwanamke, yani mama, pendeza we dada, pendeza. Uwe na tukio lolote, ubarikio, unafunga ndoa, unachukua mahafali, una happy birthday, basi yuko tayari kupendezesha mwanamke yoyote yule. Ni Sheila Nails and Beauty. Moja kwa moja basi tunaingia katika filamu yetu ambayo imedhaminiwa na Sheila Nails and Beauty. Hii hapa pale pale tulipoishia sehemu ya 4, tunaingia sehemu ya 5. Si mchezo, mimi ni wako DJXP Official. Wanaita The Quiet Village. Basi kumbuka wakati huo
Steht auf dem Spiel.
mwanadada ambaye ni Egiwa na kaka yake Ofoi avivi kutokana ya Akoto. Hebu tuendelee. Sasa leo kuna mwanamama anaelekea zake ziwani kwenda kuweza kuchota maji ikiwa na mtungi wake. Alijikwaa na kupiga kelele. Mjomba wako asiopenda kelele. Yaani mimi naita kijiji cha utulivu. Kijiji kisichopenda kelele ndio hichi. Jamaa yako huyo hapa amefika. Jitu la kutisha liko na upanga. Binti alikuwa ametulia kimya. Maana huyu jamaa akisikia mchakacho wowote, sauti yoyote, umeisha. Alijiziba pumzi. Jamaa ananusa harufu ya sauti.
Hichi ni kijiji tulivu, ndio jina lipya wamelipa la kijiji hichi. Binti ilibidi amke, amekoswa koswa, yaani hata angepumua kidogo angejamba, alikuwa ana danja. Basi ilibidi amke achukue mtungi wake. Sasa tukija kwa mfalme.
Noch etwas. Ich möchte achtsam sein.
Tafadhali Fifi, hichi kitu nahitaji niweze kukishughulikia kuhusu hili swala la kuweza kumpoteza huyu monster, huyu shetani. Waambie wanakijiji wasiwasi kuhusu hapa tunapoweza kuishi. Kivyovyote vile tutaweza kumfanyia kazi huyu monster. Kila kitu kitakuwa sawa, Fifi. Sasa nahitaji uweze kuambia hao wanakijiji kwamba wasijali kuhusu huyu monster. Mimi kama mfalme nisiaibike. Ina maana unataka kuniambia kwamba
Ich muss Informationen verbreiten.
utafanya yote hayo? Ndio. Kama unavyojua style ya kijiji hichi ni kuongea kwa kunong'onezana, haitakiwi kutoa sauti.
Hitze.
Bwana, si mchezo. Basi ilibidi Fifi aweze kuwaambia mmoja ili aweze kuambia wengine wanakijiji hao. Aliweza kumwambia Akoto atoe taarifa, ni kunong'onezana, haitakiwi sauti yoyote, ni kijiji tulivu. Baada ya huyu shetani kuweza kuingia, basi wanapeana maneno kwa ishara kwamba mfalme atatekeleza hilo juu ya kuweza kumuondoa huyu kiumbe ili watu waendelee kuishi maisha ya kawaida, sio maisha ya kunong'onezana. Na walikuwa wakiimba, wakiongea kwa sauti, lakini sasa hivi sauti haitakiwi.
Hitze, Hitze.
Kumbuka ni sehemu ya 5, tuko na Sheila Nails and Beauty. Sasa walipeana taarifa kwamba mfalme atalishughulikia hilo. Basi ilibidi waweze kutawanyika. Wakati huo binti ambaye ni Nafisa, kumbuka huyu ni tomboy, takagi mambo ya mahusiano, yuko zake barabarani, hata nyumbani akaagi. Leo aliweza kutana hapa
Memphis, Herr Wachtmeister, wie geht es Ihnen?
na Bote, rafiki yake.
Wie geht es Ihnen?
Unaendeleaje? Anaambia naendelea vizuri. Anaambia sasa mbona uko mwenyewe?
Dieses wilde Tier in dieses Land sehe ich Sie.
Eh? Si unajua kuna hatari, haitakiwi uweze kuzurura.
Wissen Sie, ich bleibe nicht.
Ame bwana anaelekea tu maeneo ambayo yanaweza kupata hewa safi na kupunga upepo.
Ich bin den Bauern. Hören Sie, er macht sich Sorgen um Sie.
Basi nisikilize. Kinachotakiwa ni wewe kuweza kujilinda. Si unajua sasa hivi hili lishetani linawinda kila mtu ambaye anatoa sauti, anatoa mlio.
2 Wochen nicht gesehen hat. Keine Sorge.
Basi usiogope. Hakuna kitakachotokea kibaya juu yangu.
Sie verstehen es nicht.
Kwa kipande hichi utanisamee kidogo, kuna mwingiliano wa sauti ila tutakwenda sawa. Takuelewesha vizuri.
Ihrem Haus
DJXP babake na Alvin Official.
erfahren. Denken Sie darüber nach.
Basi Boateng aye pamoja na Nasifa.
Mir wird es gut gehen. Werde gut auf mich aufpassen.
Kila mtu alikuwa akimjali mwenzake. Hawa ni marafiki, sio wapenzi, ni marafiki.
Können Sie das sagen? Seien Sie vorsichtig. Okay.
Kuwa makini Nasifa.
Werde ich.
Ich bin Also, ich gehe ins Haus.
Ambe basi hamna shida.
Okay.
Fisch, gib mir deinen Fisch.
Nein, nein.
Mimi nitakuwa makini na wewe.
Nur
Ambe mimi nimetoka kuvua, nimepata samaki mmoja, nitakupatia huyu ili uweze kujipatia chakula.
Hey, okay.
Ni marafiki wanaopendana.
Aber sei bitte vorsichtig. In Ordnung. Es hey.
Ila kuwa makini sana Nasifa.
In Ordnung. Sei vorsichtig. Pass auf.
Dich auf, pass auf.
Dich auf. Okay, pass auf dich auf. Hitze, Hitze, Hitze.
Kila mmoja alimtakia mwenzake matumaini mema, maana hichi kijiji hakifai. Kumbuka hichi ni kipande cha 5. Nafisa binti ambaye kwa kweli ni jasiri katika hichi kijiji. Yeye ogopagi kitu, ni tomboy. Wakati huo Fifi akiwa na dada yake ambaye wanamuita Mansa wako shambani. Kwenye shamba lao wanaandaa na kupanda panda mazao. Maisha yaendelee. Kijijini ni kijijini tu. Bila kulima, aye mwanangu takula hewa.
Gut für alle.
Basi walimaliza swala la shamba, wanaondoka mdori mdori sasa kuelekea nyumbani.
Mtu na dada yake Fifi pamoja na Mansa. Kijiji kimekuwa hatari, haitakiwi kelele yoyote. Kijiji cha utulivu. Lakini wakati huo Mansa yeye yuko pesa zake peku, hakuona msumari. Aliweza kujichoma na msumari, aliukanyaga msumari, alipiga kelele, kakake akamziba mdomo. Ina maana hujui ni hatari. Ilo lishetani, ilo likiumbe likisikia mlio wowote ni hatari. Hapo hapo lile shetani lilitokea, hilo lijitu la ajabu. Jamaa ameshika panga, dada, msumari umeingia kwenye mguu Mansa. Jamaa anataka kumkata, Fifi alizuia, ilibidi agonge mapanga huku, sikia makelele tu ndo anafuata.
Hitze.
Akatupa mapanga kule ili Mansa aweze kuondoka pale. Mansa alikimbia, alifuata yale mapanga aliyotupwa kule. Wakati huo naye Fifi anatafuta njia ya kuweza kusepa. Ni hatari kweli kweli katika hichi kijiji. Mgeni mpya ameingia. Wewe. Tukiachana na kule tunakutana na Nafisa, binti jasiri, tomboy huyu. Alisikia ungurumo wa hicho kiumbe. Hilo lishetani liliweza kuingia katika kijiji chao na kuwafanya wao wawe kimya mpaka kiitwe kijiji cha utulivu. Hakujali, alikuwa akisonga zake mbele. Nafisa anapenda kuwa mwenyewe mwenyewe, haitajiki kampani sana wala hata nyumbani hakaagi.
Haleluya.
Basi Mungu asifiwe, watu wasife. Wakati huo njiani alikutana na Ofori. Kumbuka Ofori anampenda sana Nafisa. Unajua ni style ya kunongonezana eh? Unaendeleaje Nafisa?
Sie sagen nein.
Niko vizuri Ofori, na wewe je? Asema tumshukuru Mungu. Ndugu yako je, yuko salama?
Fremd.
Unakumbuka nilikwambiaje wakati ule? Kumbuka alimtongoza, anampenda Ofori. Nilishakwambia mimi siwezi kuolewa wala siwezi kuwa na mahusiano na mtu yoyote yule. Siko tayari. Wakati huo kaka mtu huyo hapa ambaye ni Akoto aliweza kuwaona. Hakuna mtu anayekupenda katika hichi kijiji zaidi yangu, Nafisa. Wewe ni mzuri na ni mbora kuliko wanawake wote. Tafadhali nikubalie tuweze kutengeneza familia nzuri. Tafadhali Nafisa. Nimekuelewa, lakini siko tayari.
Warte.
Tafadhali nielewe, kwa sasa siko tayari. Kuna mahali naelekea, tutaweza kuongea baadaye au kwa muda mwingine. Sijui kwa nini unafanya hichi kitu kiwe kigumu hivi. Hujui kwamba mimi ni handsome katika hichi kijiji? Nahakikisha sitaweza kuonyesha tatizo lolote. Tutengeneze familia nzuri mimi na wewe. Kakako yenyewe anakubali mimi niweze kuwa na wewe. Aliema Nafisa.
Fremd, fremd.
Asa mimi sivutiwi na maswala ya mapenzi. Tafadhali niache niweze kuondoka. Nafisa tena na leo alimchomolea mzee baba Ofori. Huyo anaelekea misele yake. Ofori anashangaa. Yeye ni handsome. Huyu binti kila wakati anamkwepa. Leo tunamuona mdogo wake na Ofori.
Hitze.
Alikuwa akikimbizwa na ili likiumbe. Alitupa huko kitu, ili kiumbe likafuata ule mlio. Yeye akatafuta nafasi ya kuweza kukimbia. Sasa tukija kwa Akoto. Yuko nyumbani na mawazo kweli kweli. Mara dada yake alikuja. Nafisa. Hebu njoo hapa. Umetokea wapi? Nilikuwa nimeenda zangu kupunga upepo tu huko. We muongo. Nimekuona ukiwa na Ofori. Si nilikwambia sitaki kuona na Ofori? Mimi nilikuwa nikielekea nyumbani, lakini alinisimamisha na sikuongea naye chochote kibaya. We muongo. Niliona mkiwa mmekumbatiana kabisa, mkiwa mnazungumza. Unawezaje kuzungumza na mwanaume mkiwa mmekumbatiana?
Was also bin ich immer noch überzeugt.
Kaka, mbona wewe pia umenikumbatia hapa tunavyoongea?
Eh? Unajua kwa sababu gani? Si lile shetani alitaki kelele, ndio maana nimekukumbatia ili tunong'onezane. Basi ndo vile ulivyoona hata mimi nikiwa naongea na Ofowi, lakini hakuna chochote kibaya. Wewe unajua kabisa mimi sipendagi mahusiano, kwa hiyo hakuna chochote kibaya. Kumbuka kwamba sitaki kukuona na yule mtu tena na tena. Yule mtu bwana ni mkubwa kwanza, anaweza akawa hatari kwako, wewe bado mdogo. Inamaanisha jamaa na maumbile makubwa, binti ni mdogo. Kaka, hakuna kinachoendelea juu yangu mimi pamoja na Ofowi.
Ich will euch beide einfach nirgendwo sehen.
Unisikilize mimi kama kaka yako ninachokuambia.
Verstehst du das?
Akoto, kwa nini hataki? Ani huyu binti Nafisa awe na kijana ambaye ni Ofowi. Kwani kaka unakuwa na hasira? Mimi sitaki uwe na hasira bwana. Sawa kakaangu, mimi sina mahusiano naye.
Das heißt, wenn du genau das tust, lass ich
Ni mambo ya kunong'onezana. Kumbuka kijiji hichi ni kijiji ambacho ni tulivu, kijiji kimya baada ya shetani kuingia. Leo utakula nini kakangu? Tayari ninacho kitu cha kula bwana Nafisa. Kile chakula nilichobakiza jana ndo nitakula, yani kiporo. Basi usiwe na hasira. Nafisa aliweza kumwacha kakake. Basi wakati huo kuna ugeni unafika pale nyumbani wa Fifi.
Wegen der
Wewe mwache mtoto wa mwenzako angalie movie za DJXP we. Hii hapo ilikuwa ni sehemu ya 5. Kitu na kita The Quiet Village. Basi moja kwa moja hakuna cha kuremba. Pale pale tulipoishia tunaenda kusonga mbele katika sehemu ya 6. Hii hapa inafuata. Nipo na mdhamini wa ukweli wanamuita Sheila Nails and Beauty. Kupitia 0766650645 unampata huyu mwanadada ambaye anasababisha wanawake wote waonekane na thamani katika hii dunia. Jirembe na Sheila Nails and Beauty. Bwana si mchezo. Sehemu hii hapa inayofuata ni ya 6, pale pale tulipoishia. Kitu na kita The Quiet Village. Mimi ni wako DJXP Official, babake na Alvin. Hebu twende sawa. Sehemu ya 6 hii hapa.
Asante baba.